Ya, asante sana. Jina langu ni SNR ELISARIA PALLANGYO. Leo tuko kwenye ofisi ya Wabunifu Promoters. Wabunifu Promoters ni kampuni ambayo inasimamiwa na Dada Grace. Dada Grace ameamua kusimama na Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira. Lakini sio Watanzania tu, akina mama wenzake wanatoka nyumbani wanakuwa watu wa kutafuta. Nataka nizungumze na wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Fahamu kwamba kila jambo ambalo unaliona duniani linapita. Nimeandika kitabu changu kimoja ambacho kimeandikwa kwamba mambo yote yanapita. Maana yake ni nini? Kuna watu ambao Mungu amewapa nafasi nzuri. Amewapa nafasi nzuri kwa sababu kwamba uko mahali ambako unafanya kazi na unapata kiasi fulani cha pesa. Lakini kiukweli ni kwamba hauna wazo lolote ambalo uko nalo kwa sababu ya kuwekeza ili baada ya hiyo kazi uwe na kitu chako cha kufanya. Lakini kuna watu wengine ambao wako na baba, mmebarikiwa, mmeolewa. Nyinyi ambao mmeolewa niwapongeze, lakini kumbuka kwamba maisha yanaendelea. Kuna watu walikuwa kwenye ndoa lakini sasa hivi hawako kwenye ndoa. Huyo baba ambaye sasa hivi mnacheka, mnafurahi kwa pamoja, kuna siku moyo wake unaweza kubadilika. Ukashtukia kwamba amekuacha hapo nyumbani, hauna kodi, hauna pesa ya kusomesha watoto, na yeye akaendelea kufanya mambo yake. Kwa hiyo unapokaa kwenye position yoyote, lazima ufikirie kesho yako. Watu wengi sana wamekosa elimu ya kesho yao. Haya. Kwa hiyo unapoishi katika maisha ambayo tunaishi, kwenye nafasi yoyote ambayo uko nayo, fikiri kwamba kuna kesho ambayo itakuwepo, kwamba lazima uweke ufahamu wako kwamba kesho unatakiwa na wewe usimame wewe kama wewe. Nizungumze kitu kidogo kwa sababu mimi ni mwanatheolojia. Tusome andiko kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 25:24. Taomba unisomee.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja
Akaja na yule ambaye amepokea talanta moja, akasema, Bwana,
akasema, "Bwana, nalitambua ya kuwa wewe
nalitambua ya kuwa wewe, wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda,
u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya."
wakusanya usipotawanya.
Tawanya.
Sasa maana yake ni nini? Yesu Kristo mwenyewe kama master wetu alifundisha elimu ya ujasiriamali. Alifundisha elimu ya ujasiriamali. Wakati anamaliza misheni yake, kitabu cha Mathayo 25 kilikuwa mwishoni mwishoni mwa Yesu kumaliza kazi yake. Lakini kabla hajamaliza kazi yake alifundisha ujasiriamali. Na nataka nikuonyeshe kwamba alifundisha je ujasiriamali. Wakati tunaposema talanta tunamaanisha mambo mawili makubwa. Namba moja, tunazungumzia habari ya kipaji. Kwamba kila mwanadamu ambaye amezaliwa katika hii dunia vipaji vinatofautiana. Yaani nyota ya kila mwanadamu ambaye anazaliwa na nyota. Nyota maana yake ni nini? Ili neno nyota linasumbua akili za watu, lakini nyota maana yake ni nini? Nyota maana yake ni ule uwezo wa kutumia kipaji chako kung'aa na kutengeneza maisha. Ndio maana ya nyota. Au nyota ni mng'ao wa maisha yako, mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa urahisi na ukafanikiwa. Lakini pia tunapozungumzia habari ya talanta, tunazungumzia pia habari ya mtaji. Maana yake kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa kama kipaji chake mwenyewe, lakini pia kama mtaji wake mwenyewe. Sasa hapa Yesu anazungumzia kisa cha bwana mmoja ambaye aliwapa wanafunzi watumwa wake talanta. Wakati akisafiri akamwambia bwana, kila mmoja na akazalishe. Maana yake alitaka kila mmoja akazalishe. Sasa mmoja ambaye alipewa talanta moja, yeye akalala chini, akaenda akaifukia mahali, akasema bwana we, wakati yule bwana mkubwa anakuja sasa kudai faida, kujua kila mtu amezalisha nini, huyu mmoja ambaye alikuwa na talanta moja anaanza kuzungumza haya maneno. Anasema mimi niliona kwamba bwana, mimi nifukie kwenye ardhi kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Yaani anajaribu kumuonyesha yule aliyempa mtaji ni mbaya, kwamba wewe unavuna usipopanda na unafanya nini? Unatawanya, unakusanya usipotawanya.
Unakusanya usipotawanya.
Maana yake ni nini? Maana yake kuna watu wengi sana ambao Mungu amewapa karama, amewapa vipaji vya kutengeneza pesa, amewapa pia na mitaji, lakini wamelala manyumbani. Hauna kitu chochote ambacho unakifanya.
Hili ni jambo la hatari sana. Kama wewe ni binadamu ambaye umeumbwa umekamilika, lakini umelala nyumbani na hauna chochote ambacho unakifanya. Sasa leo ni kama nilivyokuambia, nimekuja kwa mwanamke ambaye yeye ameamua kuwainua Watanzania. Maana yake anafundisha wanawake, lakini pia anafundisha pia wanaume. Nafikiri watu wote kila mmoja kuna kozi yake anaweza kuja kujifunza. Wako wapi? Wako Kinondoni, barabara ambayo inapita Manyanya. Sasa kama unaenda Posta, kuna barabara inapita hapo, kuna mtaa unaitwa Brazili. Sasa ukishuka kidogo kwenye huo mtaa wa Brazili utamkuta huyu mwanamke ambaye anaitwa Grace ambaye ameweka ofisi yake hapo. Kazi yake ni kufundisha watu ili kuwapa nguvu ya kujitegemea. Hebu naomba nisome kidogo kozi ambazo dada Grace au Wabunifu Promoters wanafundisha. Namba moja, wanafundisha kuhusu habari ya ushonaji wa ufundi wa cherehani. Maana yake wanafundisha watu ambao wanataka kujifunza kushona. Umemaliza darasa la saba, hauna kitu cha kufanya, umemaliza kidato cha nne, matokeo hayajawa mazuri, upo tu kama haupo, njoo hapa kwa Wabunifu Promoters, watakupa namna ya kujikwamua kupitia ufundi wa cherehani. Lakini wanafundisha pia makeup za saluni. Ukija utafundishwa wewe ambaye hujui habari ya makeup. Sio lazima kila kitu na wewe ukaombe, hata wewe mwenyewe unatakiwa ujipambe kwa pesa yako wenyewe. Kuna watu wanasumbua sana wanaume. Haya, mwanaume leta hiki, leta hiki, leta hiki. Njoo ujifunze jinsi ya kutengeneza makeup, lakini ujifunze pia jinsi ya kupamba. Hata wewe mwenyewe unahitaji huduma. Mwanamke yeyote ambaye yuko hapa mjini au hata kama yuko shamba, lakini anahitaji huduma ya kujipamba. Anasema utengenezaji wa mishumaa, kutengeneza mishumaa. Wanajifunza pia utengenezaji wa mashuka, kutengeneza pia mapazia. Angalia nyumba yako, mapazia yamekaa ya ajabu ajabu tu. Wewe mwanamke unaweza kuacha tu kwa sababu ya mapazia yako yamekaa yaeleweki. Njoo jifunze mambo hapa kwa Wabunifu Promoters. Unaweza kujifunza pia vibanio vya nywele. Unaweza kujifunza pia utengenezaji wa batiki. Utengenezaji wa batiki by the way ni ujasiriamali mkubwa sana. Ujasiriamali mkubwa sana. Mtu yeyote ambaye anaweza kuanzisha biashara na wakaweza kujifunza wakaelewa, kwa na mtaji mdogo, na hivi vitu havihitaji mitaji mikubwa. Nitakuja baadaye Grace kuelezea mitaji yake ikoje, lakini havihitaji mitaji mikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuja kujifunza habari ya kutengeneza nini? Kutengeneza batiki. Na mimi ni balozi sasa kwenye Wabunifu Promoters. Mimi Senior ELISARIA PALLANGYO ni balozi wao, na maana nataka Watanzania wapate kujiajiri wenyewe. Msikae tu mnahangaika na vyeti barabarani, nahangaika amepewa ahadi 100 na hakuna ahadi yoyote ambayo imetimia. Haya, ufundi wa kompyuta unaweza kuja kujifunza habari ya ufundi wa kompyuta, kutengeneza mafuta ya nywele. Sio lazima uende ununue mafuta madukani, lakini hapa unafundishwa jinsi ya kutengeneza mafuta. Wewe unaweza kutengeneza brand. Unajua kuna watu, kila mtu ambaye amekuja duniani amekuja kwa kusudi. Wewe umekuja kwa kusudi gani? Yaani wewe umekuja kwa kusudi gani duniani? Hamna chochote, hauna brand, hauna product, hamna chochote ambacho unakifanya. Yaani upo tu. Njoo Wabunifu Promoters. Wachezaji wa shampoo, upambaji wa kumbi. Kuna na nyingine nyingi ambazo zipo hapa Wabunifu Promoters. Wameamua kusimama na taifa kwa ujumla, rais kwa ujumla, kwa sababu kilio cha kiongozi mkuu ni watu kupata ajira na kupata maisha. Sasa wewe umekaa tu kila siku unazunguka nyumba hii hadi nyumba hii, kwamba maisha yamekuwa magumu. Maisha yataashaje kuwa magumu kama unatangazia vitu vya kujifunza na wewe hutaki kuja kujifunza? Lakini pia punguzia stress mwenzako. Wewe kama ni mwanamke, msaidie mwenzako. Kuna wanaume wanahangaika sana, wanapigana sana, lakini sasa hawajatoboa kwa sababu kila akifanya hicho anachokipata kinaishia kwenye Kwenye kuangalia watoto pamoja na chakula. Njoo na wewe ongeza nyota yako mahali pale ili uweze, usikae tu kama msukule. Njoo onyesha nyota yako kwamba inaweza kafanya nini. Njoo mimi nitakuomba unisamee. Saa nyingine nakuwa kama nazungumza maneno naweza kujisikia vibaya, lakini ni ukweli kwamba mtu ambaye hafanyi kazi yoyote ambayo inaeleweka, hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo usikubali tu kukaa mwenyewe, njoo upate ujuzi, njoo upate elimu ili maisha mengine yaendelee. Hapa tulipo ni Kinondoni, barabara kituo kikuu ni Manyanya, lakini kama unachukua hiyo barabara sasa ambayo inapita Manyanya hapa kama inaenda Posta hapa katikati sasa, kabla ya makaburini, kabla ya kwenye soko la teksi kuna msikiti mkubwa wa BAKWATA. Huo msikiti mkubwa wa BAKWATA upande wa pili kuna mtaa ambao unaitwa Brazil. Njoo kwenye huo mtaa, tembea mbele kidogo, uliza kwenye ofisi za wabunifu na utawapata sasa wabunifu mahali hapo. Utaangalia namba za simu ambazo ziko hapo chini, zinapita mahali hapo chini. Kila mwezi wanakuwa na kozi maalum. Unaweza kuchukua hizo namba na kupiga na kusema unataka kozi gani, basi na mambo yatakuwa mazuri. Asante sana.